Moving forward, Deputy President Rigathi Gachagua has criticized the governors over their handling of the flood crisis in the country. Gachagua spoke in Tana River County during the disbursement of cash transfers to families affected by El Nino in Garissa and Tana River counties, as Felix Wanjala reports.
Report from the National El Nino Steering Committee states that floods that are occurring in different parts of the country has killed a total of 120 people from Tana River County, Garissa, Wajir and Mandera County, while in Tana River and Garissa counties, Deputy President Rigathi Gachagua assessed the damage of the ongoing heavy downpour.
Rais wetu na serikali yetu inamshughulikia. Tumekuja na huyu waziri wa barabara ambaye tumempatia shilingi bilioni 1 ajaribu kurekebisha pahali yote barabara imeharibika, ndio chakula iweze kufika. Na kati ya zile barabara zitarekebishwa ni zile ziko hapa katika Tana River. Tumekuja na chakula iko hapa na malori, ingine imeletwa na serikali kuu, ingine imeletwa na Red Cross. County government governor amekuwa akipeana chakula, na hiyo chakula mtapewa na itapeanwa kila pahali.
During his visit, Gachagua says the government has a plan to disburse 625.8 million shillings to benefit 500,000 Kenyans in 8 counties affected by the ongoing floods that has left many of them homeless. The counties to benefit from the disbursement are Turkana, Mandera, Marsabit, Wajir, Samburu, Tana River, Isiolo and Garissa counties.
Here in Garissa, 7,199 beneficiary households in this county will receive 58 million Kenya shillings as regular monthly transfers for October, November and December.
Now Gachagua has hit out on governors on how they handle flood situation in the country.
Serikali za county tunaomba nyinyi kwa heshima, munaweza simamisha mambo zingine zote, zile pesa ziko muweke kwa mambo ya kusaidia wananchi wakati wa shida. Hii shida ikiisha, tutaendelea na mambo yale ambayo tulikuwa tumepanga.
On other hand, DP Gachagua supported the government commitment to ensuring that no Kenyan starves because of floods.
Serikali imeweka mipango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba barabara zote zimelegezwa na kila Mkenya alio hatarini kwa sababu ya hii maji amepata chakula na madawa ya kutosha.
Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.